Wakati wa swala ya Eid al-Adha huko Garissa, wito wa kukomesha Muguka umesikika sana. Waziri wa Ulinzi Aden Duale pamoja na viongozi wa kisiasa na kidini wametetea marufuku wa Muguka. Nathif Jama, gavana wa Garissa, amejitolea kufanya mashauriano mapana baada ya kushauriana na washikadau mbalimbali ili kukabiliana na athari za Muguka.
Huku juhudi za kushughulikia athari za Muguka kwa jamii na kaunti kwa ujumla zikiendelea, gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama amesema kuwa utawala wake unashauriana kwa mapana kuhusu suala la Muguka kabla ya kuweka msimamo thabiti. Akizungumza baada ya sala ya Eid, Jama amesema kuwa mashauriano hayo yanahusisha viongozi wa kidini, bunge la kaunti, wazee na washikadau wengine, kwani mbinu hii inalenga kuhakikisha uamuzi wa kina na wa uwakilishi.
What really is a problem here is the extent of rumor mongering and the lies and the fabrications, particularly by the young men and women of our county, the social media. People have really gone out of their way to say things that are not only even true or far from the truth, but things that are really unwarranted.
Jama ametambua kupigwa marufuku kwa Muguka hivi majuzi katika kaunti za Pwani ikiwemo kaunti ya Mombasa, Kilifi na Taita Taveta. Vilevile ameonyesha heshima yake kwa vitendo hivi huku akisisitiza haja ya kaunti ya Garissa kufanya mashauriano yake ya kina.
I request a clarion call to these young men and women is to really focus on what matters. If they have to write something, let them write something which makes sense, which is the truth of the matter, or truths, or things that can really be seen to be logical.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale alieleza uungaji mkono wake kwa upigaji marufuku wa usafirishaji na uuzaji wa Muguka na kuzitaka kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya zikiwemo Garissa, Wajir na Mandera kutekeleza hatua sawa. Abdi Kadir Hussein, mbunge wa Lagera, amemtaka Gavana Jama kuungana na kaunti za Pwani kupiga marufuku Muguka. Aidha, amekashifu viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kwa unafiki wao wa kuunga mkono ukandamizaji wa dawa haramu katika eneo lao huku wakitetea uuzaji wa Muguka kutokana na manufaa yake ya kifedha. Nyabuti Jael, Runinga ya KU.